Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Lakini ukiachana na Gede, mimi nafikiri leo waandishi tukubaliane, Stephane Aziz Ki tumtoe jina la master, tuanze kumuita shule ya mpira. Yaani Azizi ndiyo shule ya football. Yaani mpira unavyotaka kuchezwa, Azizi ndio mwalimu, yaani ndio darasa lenyewe, inabidi uingie pale usome.
Mtazamaji, msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara umekwisha kutamatika. Young Africans wakishika nambari 1 kwenye msimamo, Azam wakishika nafasi ya pili. Kwa hiyo manake hawa wawili bwana wanakwenda kushiriki Champions League, huku Simba Sports wana Coastal Union wenyewe kwenda kushiriki kombe la shirikisho. Sasa bwana naweza nikasema kwamba mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick ametupa vijembe kwa Simba Sports Club kutokana na namna ambavyo wamepata tabu sana kwenye msimu huu wa mwaka 2023 2024 ambao tayari umekwisha kutamatika, mbivu na mbichi zote zikiwa hadharani. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Simon Patrick ameandika kwamba mambo matano ya kufungia msimu yanayofurahisha wananchi. Namba 1, wakitaka kusema tumeziona timu dhaifu msimu huu, unakuta timu yao tumeikanda goli 7 na kukusanya pointi 6. Lakini jambo la pili, wakitaka kumlinganisha Aziz Ki na mchezaji wao waliotaka awe mfungaji bora, unakuta Aziz Ki ndiye kinara wa magoli na kawakanda mechi zote. Lakini namba 3, wakitaka kujiita wajuaji wa mechi za kimataifa, unakuta timu yao haitashiriki klabu bingwa msimu ujao. Namba 4, wakitaka kusema mafanikio ya msimu huu, unakuta wana WhatsApp channel na kibegi kama mafanikio. Na namba 5, wakitaka kusema mzee awachie timu yao, wanakuta timu ishanunuliwa kitambo kwa mujibu wa taarifa ya mnunuzi. Kwa ufupi, timu yao imefeli vita zote msimu huu, vita ya ubingwa, vita ya nafasi ya pili na vita mchezaji wa mpendao kutoa kiatu cha ufungaji bora. Akawa ameweka jambo la kusisitiza. Muda wa kutumia ile bilioni 20 umefika sasa. Manzoki aje kuokoa jahazi, la sivyo mtenda kuteka wachezaji airport. Hicho ni kijembe ambacho mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick amekitupa kwa wanasimba ambao kwa msimu huu kiukweli ni kwamba haujawa mzuri sana kwa upande wao. Hata ukiangalia lengo lao ambalo walikuwa angalau wanataka liweze kutokea la kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na lenyewe limefeli, na hivyo Simba watajikuta wakishiriki michuano ya kombe la shirikisho kwa msimu ujao, na watakuwa wanawaona Azam na Young Africans wenyewe wakipepeta au wakiendelea kupeta kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwisho wa siku ni kwamba mpira wa miguu unabadilika. Azam FC ujio wao umekuwa ni mzuri sana kwa mwaka huu, na mimi binafsi nasema kwamba walistahili kufika walipo. Hali Africans walistahili kuwa walipo, hali kadhalika Simba Sports Club walistahili kuwa walipo kutokana na mwendo ambao wamekuwa nao, wamevuna kile walichopanda. Wewe binafsi unaonaje bwana kauli ambayo ametoa mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick kwenda kwa Simba Sports? Japokuwa hajawataja majina kwamba amewatumia Simba huo ujumbe, lakini ukisoma unaona yote yanayohusu Simba Sports Club. Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma.